Karibu katika kipindi cha Tozo na Maendeleo. Bado kipo mkoani Dar es Salaam, katika jiji la kibiashara na la kiuchumi lenye fursa nyingi za maendeleo. Kama ilivyo ada, tunaangazia miradi ya maendeleo na ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Leo hii tunaangazia sekta ya maji. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya shilingi bilioni 23 kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa tanki kubwa la maji la lita milioni 15 lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kukamilika kwake itakuwa ni suluhisho la tatizo la maji kwa wakazi wa Kigamboni hadi Mkuranga na maeneo jirani.
Kwa kipindi hiki kifupi DAWASA imefanikiwa, ukiangalia rekodi za mwaka 2015 na mpaka sasa ya mwaka 2022, tumefanikiwa kutoka asilimia 67 ya upatikanaji wa maji mpaka asilimia 92 kwa rekodi za mwezi Juni mwaka 2021, na tunaamini rekodi zikifanyiwa tena uchunguzi tutakuwa tumeshafika zaidi ya asilimia 92. Lakini kwa mwaka huu 2022, DAWASA inafanya miradi mingi sana ya maji, lakini pia inafanya miradi mingi sana ya maji taka. Kwa hiyo tunaamini ikifika Desemba mwaka 2022 hali ya maji katika maeneo ambayo tunatoa huduma itakuwa zaidi ya asilimia 98. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi nyingi zinaendelea. Kwa hiyo lengo la DAWASA ni kufikia malengo ya milenia ifikapo mwaka 2025 kwamba katika eneo lake la huduma kila mtu apate maji. Mkoa wa Dar es Salaam tunakamilisha mradi mkubwa pale Kigamboni. Mradi huu kulingana na ratiba yetu na mikakati yetu tunataka ukamilike mwezi wa 3 tarehe 22 wakati wa wiki ya maji. Na mradi huu tulianza kwa kutumia fedha za ndani, lakini baadaye Mheshimiwa Rais akaamua kutusaidia, ametupatia pesa yote ya kumaliza ule mradi. Na ule mradi unahusisha ujenzi wa tanki kubwa lita milioni 15. Unahusisha ulazaji wa bomba takriban zaidi ya kilomita zaidi ya 50, kwa sababu kuna bomba za kutoa maji visimani na kuja kwenye tanki, na pia kuna bomba za kusambaza mitaani kwa wananchi. Lakini pia unahusisha ukamilishwaji wa visima. Kigamboni ulibuniwa mradi huko nyuma wa visima 12, lakini sababu ya changamoto za kutendaji visima 8 vimekamilika. Kwa vile visima 8 ambavyo vimekamilika tunaviingiza kwenye mtandao. Kwa hiyo tumefanikiwa kukamilisha ule mradi na tunatarajia ukamilike mwezi wa 4, na kwa sasa unatoa maji lita milioni 57.5 kwa siku. Mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25 kwa siku. Kwa hiyo tuna maji ya ziada ambayo sasa tutapeleka Kongowe mpaka Mbagala.
Kanyaga twende Suluhu, Babo, kanyaga twende Suluhu.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji Chalinze. Chalinze wanategemea maji kutoka mtambo wa Wami, na ambao kwa kweli maji yake walikuwa wanazalisha sio mengi, kwa siku milioni 6,800,000 lita za ujazo. Lakini mahitaji pia yalikuwa makubwa, sababu mahitaji ya Chalinze ni kama lita milioni 12 kwa siku. Sasa tukafanya nini? Hapa tulibuni mradi kutoa maji Mlandizi kupeleka Chalinze mpaka mji wa Mboga, na lengo lilikuwa ni kuhudumia viwanda, lakini pia kuondoa kadhia ya maji katika Chalinze mjini. Kazi imekamilika na tayari mradi unafanya kazi. Kwa hiyo kwa maana ya Chalinze mjini watu sasa wanapata maji na migao imeondoka.
Kirefu cha nyuma tulikuwa na changamoto kubwa ya kiasi cha maji tulikuwa tunapokea ambacho kimsingi ilikuwa hakikidhi mahitaji ya wananchi wetu. Tulikuwa tunapokea kiasi cha cubic mita 7,200 kwa siku kwa maana ya mita za ujazo ambazo zilikuwa zinazalishwa kutoka mtambo wetu wa Wami, wakati mahitaji halisi ni cubic mita 15,000 kwa siku kwa maana ya eneo lote la Chalinze na viunga vyake. Kwa sasa tuna ongezeko jipya la cubic mita 7,000 mpaka 9,000 kwa nyakati tofauti ambazo kulingana na uzalishaji utakavyokuwa upande wa Ruvu, ambazo kimsingi zitakwenda kuongeza na kuziba lile gap la upungufu wa maji kwa maana ya huduma yetu ya maji kwa maana ya Chalinze na viunga vyake vya karibu. Kimsingi baada ya kukamilika kwa mradi huu sasa tuna uhakika maeneo yetu yote ambayo tulikuwa tunapelekea maji kwa mgao, mathalan masaa 3 hadi masaa 8, tunaenda kuboresha na kuyapelekea maji kwa muda wote, kwa sababu tutakuwa tumeweza kufikia mahitaji halisi ya hadi kufikia tarehe 30 mwezi Disemba 2021 kwa maana ya mwezi jana. Lakini pia tutakuwa tuna uwezo sasa wa kuruhusu maunganisho mapya kwa spidi. Tutakwenda kufungua madawati ya kuunganishia wateja kwenye kata zetu zote za huduma vile ambavyo tutakuwa tumejipangia kulingana na usambazaji wa maji yetu. Lengo ni kuwafikia wananchi wetu kule kule waliko na kupunguza umbali mrefu wa mwananchi kutoka kwenye kijiji alichoko na kuweza kufika kwenye ofisi yetu ya Chalinze ya DAWASA ambayo iko center ya Chalinze. Kwa hiyo tutawafuata kule kule kwenye maeneo ya huduma, na nitoe tu rai kwamba wananchi wa Chalinze wakae tayari kwa sababu maji haya ni yao na yamefika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mama anatua ndoo ya maji kichwani.
Kwanza tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sisi watu wa Chalinze kwa halmashauri kwa ujumla tulikuwa na adha kubwa ya maji kwa kweli, lakini wenzetu tukati tumepambana na DAWASA hawa, huu mradi umekuwa kama mkombozi kwetu, kwa sababu huu mradi unakuja kuondoa tatizo la maji kabisa.
Na eneo mlilopo kwa sasa ni DAWASA Ukonga ambalo kumejengwa tenki kubwa la lita milioni 2, na tenki hili limetokana na mradi wa Pugu Gongo la Mboto. Tenki hili limeweza kuhudumia kata 7 ambazo ni Pugu, Pugu Stesheni, Majoe, Gongo la Mboto, Ukonga, Kipunguni na maeneo mengine ya jirani ikiwemo Kinyerezi. Na mpaka sasa kwa eneo la Ukonga tumeshaunganisha wateja 5192 kutokana na mradi huu. Wateja wote hao wananufaika na maji safi na salama ya DAWASA. Na kwa zoezi linaloendelea sasa ni miradi ambayo ya ndani ya kusogeza huduma kwa wananchi na kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Tunaendelea kusogeza huduma maeneo ya Kinyamwezi, Mwakanga, Majoe, Ukonga, Gongo la Mboto, Bangulo na maeneo mengi ambayo yaliyoko katika mkoa wetu wa Ukonga.
Tumeyapata maji, tunaona jambo la ajabu. Tunashukuru kwa uwezo wa serikali tuliokuwa naye na mheshimiwa wetu tuliokuwa naye mama huyu, Mama Samia, ameadhimia kuwatoa kina mama ndoo kichwani na ametimiza wajibu wake. Sisi tunaye maji hapa tena ya DAWASA. Mimi namshukuru Mama Samia, tena namshukuru kwa dhati, sio kwa maana namshukuru hivi hivi na babaisha, namshukuru kwa dhati kwa sababu hili katika vitu muhimu ni maji, umeme, barabara na afya. Sasa kwa kupata maji maana yake ndio tunaongeza katika vitu ambavyo binadamu ni vya muhimu kupata. Tunamshukuru hasa na huyu waziri huyu wa maji. Ile jembe halali yule ameahidi kwamba atawatua kina mama ndoo, na ameahidi na kweli anatimiza.
Siku za nyuma tulikuwa na adha kubwa ya maji kwa wananchi sisi.
Takribani baada ya kutufika wa jamaa zetu wa DAWASA mpaka sasa hivi kwa kweli adha hiyo tumeshaondolewa. Tunayapata maji yaliyokuwa salama na maji masafi kwa wananchi wetu wote, na kwa adha ya bei pia ni bei nafuu iliyokuwa tunaimudu katika wananchi sisi. Kwa hiyo hatuna budi kuishukuru DAWASA katika kutuletea hii maji na kwa wananchi wetu wote mtaa wetu wa Kinyamwezi tunashukuru sana kwa hili.
Sana kwa kupata maji safi ya DAWASA, ambapo mwanzo tulikuwa tunatumia hayo kisima. Kama una nguvu ya kuvuta maji kutoka chini ya kisima, kwa kweli ilikuwa ni adhabu, mpaka umpate mtu akuchotee ndio ubebe hapo kwa tajiri ya maji ya kunywa. Na tulikuwa tunalipa bili aina mbili, kule tunalipa shilingi 100 au 150 kwa ndoo, na hapa tulikuwa tunalipa bili shilingi 2500 kila uniti moja kwa hayo maji ya chumvi ambayo yalikuwa hayanyweki wala hayapikiki maharage hata chai. Kwa hayo mita hizo hapo za huyo mtu binafsi. Kwa maana tulikuwa tunaenda sehemu mbili, upate hayo utumie kwa matumizi mengine na upate ya kupikia kama maharage, chai na vitu ambavyo haviwezi kuwa na chumvi chumvi. Lakini haya yanatumika kila sekta inaingia. Tunaoga, tunafulia, tunapikia maharage, tunapikia chai. Kwa maana hiyo tunashukuru. Tumeokoa na adhabu ya kwenda kule na nguo zetu tunafulia haya haya. Tunashukuru kwa hilo.
Tumefaidika kupata huduma hii ya DAWASA ya maji ambayo hivi sasa tunatumia maji haya. Kulingana na nyakati za nyuma tulikuwa hatukuweza kufanikiwa kupata maji haya. Tulikuwa tunachota maji ya kwenye visima ambayo tulikuwa tunapata usumbufu kwa kuyapata. Hasa inapofika kiangazi yanakuwa hayapatikani kabisa. Kwa hiyo tunakuwa tunahangaika kuyatafuta maji kwa muda mwingi sana na tunapoteza muda, hasa akina mama wanahangaika, tunawatuma huku na huku, wanachelewa kurudi kulingana na kukosekana kwa maji. Lakini hivi sasa tunashukuru na tunafurahi kwa uongozi wa Mama Samia, tunafanikiwa Mama Samia kufanikiwa kuweza kupata maji na tunatumia maji kwa muda wote kwa gharama nafuu ukilinganisha na siku za nyuma tulipokuwa tunapata maji kwa gharama zisizoeleweka, mara 100, mara 50, wakati mwingine maji yenyewe hayapatikani, kuamka saa 10 kwenda kuyatafuta maji. Lakini hivi sasa tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia, tumefanikisha kupata maji haya, tunayatumia na wake zetu hawahangaiki tena.
Swala la maji ni ilikuwa ni shida sana. Tunaenda kufuata maji mbali, tunapata kwa shida, tunaamka saa 9 za usiku, unarudi na ndoo moja. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana kuhusu maji. Tunashukuru hao ndugu zetu wa DAWASCO wametufikishia maji, tumepata na hamna usumbufu wowote kuhusu maji. Kwa hiyo sasa hivi yani ni raha tupu, yani kama hivi mama Kijacho sipati shida. Nafungua bomba naoga, yani sipati shida hivyo.
Kulikuwa kuna changamoto ya maji, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, mama yetu umetusikia kilio chetu watu wa Kinyamwezi, kwa sababu tulikuwa tunatumia maji ambaye ni ya kwenye madimbwi machafu yana chumvi, lakini sasa hivi tunatumia maji mazuri.
Napenda kushukuru kwa habari ya maji ya DAWASA ambayo yamekuja hapa kwetu Kinyamwezi, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunateseka kwa habari ya maji kuyapata, na pia tulikuwa tunakunywa maji pia visima ambayo yalikuwa sio safi na salama. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa kuyapata, kwa sababu tumeyapata yako karibu. Mara ya kwanza tulikuwa tunafuata umbali mrefu kidogo, na maji yenyewe sio safi na salama, na pia wakati mwingine ukikosa tunatumia maji ya chumvi. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu tumeyapata.
Tunashukuru kwa kweli DAWASA kuja huku, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni shida. Yaani maji tulikuwa tunapata kwenye kisima kimoja tu ya kunywa. Kwa hiyo yani ilikuwa ni tabu tabu tabu. Nifika stage tunaenda hadi kuchota juu kule kabisa. Sekondari juu kule, siku inaitwa kwa nani siku? Kwa mshika adabu. Kwa hiyo tunashukuru kwa gharama hizi kwa mwezi ndio tumia na mwezi wa pili. Na gharama zote zishakuja, tumeona kidogo imekuwa nafuu kwa sababu kama kulipia tushalipia, tumeona gharama sio kubwa sana kwa matumizi yetu ya nyumbani nini. Pia hata kuwahudumia majirani ambao bado hawajapata. Kwa hiyo tunashukuru.
Wetu mwenye hekima na busara, Suluhu Mpango, kanyaga twende Suluhu.
Tumetekeleza miradi, kuna miradi mikubwa ambao mradi tuliotembelea tulikotoka, mradi wa World Bank wanasema, ambao ndo mradi mkubwa. Ni mradi mkubwa ambao tumelaza mabomba jumla ya kilomita 42 kwa eneo lote la Bagamoyo, lakini pia tuna miradi midogo midogo mingi inayoendelea ambayo tunafanya kama extension. Mradi mkubwa huu una scope, kwenye scope yake inapoishia kuanzia pale kwenda mbele, tunachukua kama DAWASA mkoa wenyewe tunafanya extension kuweza kufikia wateja ambao wako nje ya mradi ule mkubwa. Kwa mradi mkubwa huu kwa kipindi cha miezi mitatu toka ukamilike, ulikamilika mwezi wa 11 mwaka jana, tumeweza kuunganisha wananchi wateja, jumla ya wateja 3,000. Jumla ya wateja 3,000 wameweza kufikiwa. Wateja hawa ni wateja ambao walikuwa hawapati maji kabisa kwa miaka yote. Kama mlivyoona vyanzo vyao, walikuwa wanatumia mabwawa ambayo sio ya maji safi na salama, ni maji machafu kuweza kuchota, lakini sasa hivi wanapata maji safi na salama. Pia tumeweza kufikia slogan yetu ya kumtoa mama ndoo kichwani, kwa sababu walikuwa pia wanatembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 6, kilomita 7 kwenda kupata maji, na maji yenyewe pia yalikuwa salama, yalikuwa ya visima. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuwasogezea huduma wananchi. Eneo la Bagamoyo liko scattered, liko Bagamoyo mjini, lakini pia vile vile kuna maeneo ambayo yako nje ya Bagamoyo. Kwa maeneo ambayo yako nje ya Bagamoyo ambao mradi huu haujafika, tumeweza kufanya miradi pia kwa sisi wenyewe kwa fedha zetu za ndani kuweza kuwafikia wananchi. Na kuna jumla ya miradi 17 mingine ambayo inafanyika sasa hivi kuweza kuwasogezea huduma kama maeneo ya Yombo, Zinga, kote ambako huduma yetu ilikuwa haijafika, lakini kwa sasa hivi tunazidi kuipeleka mbele.
Namuombea heri na baraka, aendelee tu na kazi, atulee sisi wazee wake. Tumeshukuru kupata maji hayo, tunakunywa, ndio nimekwambia, tunaoga, tunafanya kila kazi, maji hayo.
Nashukuru kwa kutuletea maji. Mwanzo tulikuwa tunapata tabu, maji tunachota mbali kidogo, lakini sasa hivi tunashukuru maji yapo hapa hapa barazani. Kajitahidi kusema kweli kwa kutuletea maji, kajitahidi sana, kwa sababu maji bwana, ndio hivyo, changamoto za maji wanawake tunaumia, lakini kwa sasa kwa vile hatuchoti, tunashukuru Mungu. Mungu amjalie kwa hilo.
Nilikuwa nachota maji mbali, nilikuwa naenda kuchota huko na ndoo na baskeli. Sasa hivi nachota mkononi, nakimbiza napeleka chooni. Tunashukuru DAWASA wametusaidia, tunashukuru sana. Mama Samia tunamshukuru katusaidia, akatutoa ndoo kichwani. Tunamshukuru sana na azidi kutuendelea.
Shukuru kwa kupata maji haya ya DAWASCO. Tulikuwa hatuna maji, maji tulikuwa tunatumia ya bwawa ya kuoga, kumwagilia mwagilia, mpaka sasa hivi maji ya kunywa tumepata uwanjani kwangu hapa, sina shida sasa hivi ya maji ya kunywa tulikuwa tunanunua kwenye madumu wanaopita na mapikipiki hapo, matoroli. Maji yenyewe wakati mwingine unaweza ukapata ya chumvi, siku unapata ya bomba ya kawaida moja, siku moja moja. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa hivi tunapata maji kwa mradi huu, tunashukuru, tunaomba waendelee na wenzetu naye wapate waliokuwa hawana. Tunashukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi huu wa maji, na tunamuomba sasa azidi kusambaza mradi wa maji. Yaani tunamuombea kwanza maisha mema na uongozi mzuri katika serikali hii ya serikali ya awamu ya sita.
Kwa ujumla wake, kwa maelezo haya utaona kwamba tumekava maeneo karibia yote. Kuhusu vyanzo vya maji, mto Ruvu baada ya changamoto ya ukame juzi, lakini tunashukuru Mungu hali imerudi kawaida, na sisi tumechukua hatua pale Ruvu chini, tumejenga ukuta mkubwa ambao una retain maji. Kwa hiyo tunaamini ule ukuta unao retain maji pale unaweza tukawa salama kwa miezi mitatu hadi miwili. Kwa hiyo Changamoto itakuwa imepungua, ingawa serikali sasa iko kwenye hatua za mwisho kuanza kujenga bwawa la Kidunda. Lakini pia katika mpango wetu wa muda mfupi ujao tunajenga vyoo kwenye maeneo mbalimbali ambayo yana watu wengi, kwa mfano stendi, kwenye baadhi ya mashule, na katika hili tunajenga vyoo kama 50, na kazi iko kwenye mchakato, na muda si mrefu ameshapatikana mkandarasi, kwa muda si mrefu ataanza, na ramani zishatoka, na tunashukuru manispaa zote 5 zimetusaidia sana kutoa ardhi na hatujanunua ardhi yoyote. Kwa manispaa zimejitolea ardhi, kwa tunawashukuru sana. Kwa ujumla wake utaona kwamba kama yote hatafanyika, nadhani Desemba tutakuwa na zaidi ya asilimia 92, 98, sababu tumegusa karibia pockets zote ambazo zilikuwa zimebaki outstanding. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba lengo la milenia la kufikia asilimia 100 universal access kwa watu wote inakuwa imefikiwa, na tunaamini itakuwa imefikiwa.
Kazi inaendelea kwa kasi ile ile. Sifa yake mpole, mnyenyekevu, mchapa kazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo, Samia Komando. Yeah. Amepokea kijiti, shaka hatuna, Tanzania mpya yaja. Amenia kutuvusha tufike kule tunapopatazamia. Kazi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania. Kwa kasi ile ile. Awamu ya sita hatulali hatupoi.
Nilikuwa na wajibu mmoja tu, kukupitisha kuona namna serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilivyodhamiria kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, ambapo umeshuhudia uwekezaji mkubwa katika sekta ya maji kwa baadhi ya wilaya za Dar es Salaam na Pwani, ambapo serikali ya awamu ya sita imedhamiria kumtua ndoo mama kichwani. Huyu ndiyo Samia Suluhu Hassan, akijikita kuifungua nchi kwa uwekezaji wa huduma muhimu za kijamii kwa wananchi wa hali ya chini kabisa. Hakika sasa uchumi wa nchi utapaa. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo. Kazi iendelee.